Ni katika viwanja vya jeshi la polisi wilaya ya Itilima mkoa huu wa Simiyu ambapo jeshi la polisi limeweza kuwatunuku baadhi ya askari vyeti pamoja na zawadi kutokana na utendaji kazi wao katika mwaka 2024. Mgeni rasmi katika hafla hii amekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi, ambapo amewataka wananchi wa mkoa huu wa Simiyu kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama katika kudhibiti matukio ya fisi kula watoto, hasa watoto wa kike.
Leo Mheshimiwa mgeni rasmi na mkuu wetu wa mkoa umetoa sifa na zawadi kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi. Sifa na zawadi ambazo leo umezitoa kwa askari waliofanya vizuri mwaka 2024 zipo kwa mujibu wa sheria na zinaongozwa na ile PGO 37 inayosema awards and recommendation. Na hapa nitoe rai kwa maafisa, wakaguzi na askari kuendelea kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu kila siku kazi zetu zinapimwa. Zinapimwa na wananchi, lakini pia zinapimwa na viongozi. Tunasema you have to market yourself.
Na kukawa na utaratibu umeanza wa fisi kula watoto wa kike. Nafikiri tunakumbuka, si ndio ndugu zangu? Jambo hilo lilitushangaza kidogo kama serikali ya mkoa pamoja na wilaya. Lakini serikali imechukua hatua ya kufanya msako wa kuwabaini fisi ambao walikuwa wanafanya matendo ya kikatili kwa watoto wetu. Wameuawa fisi 17 mpaka juzi, na fisi wengine wameuawa wakiwa na plate number. Juzi kuna fisi tumemuua anaitwa Mara namba 7. Maana yake kuna Mara namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, namba 4, 5, 6 na ngapi? Na 7. Sasa huyu anayemiliki hizi gari kwa kweli inasikitisha kidogo. Fisi sio chombo cha usafiri. Fisi ni mnyama anayekaa wapi? Porini, ni nyara ya serikali. Sasa tukikukamata wewe upo na fisi, maana yake tumekukamata na nyara ya nini? Ya serikali, na tutachukua hatua. Nafikiri kwenye mitandao ya kijamii mmeona fisi Mara namba 7 ana trendi na amevaa cheni na hirizi. Sasa haya mambo sio mazuri na hayaleti sifa njema ndani ya mkoa wetu. Niombe waganga wetu wa tiba asili mlioko hapa, mkatoe elimu kwa wale wachache ambao wanakiuka maadili na maelekezo ambao mmepeana, lakini serikali inatoa kwenu. Na mkoa wetu wa Simiyu ni mkoa mzuri sana, haupaswi kuwa na sifa ambazo sio nzuri sana.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii, lakini pia namshukuru sana Afande RPC, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Afande Swebe kwa kuniona, lakini amenipa morali zaidi ya kufanya kazi. Endelea kutii na kusimamia slogan ya Jeshi la Polisi ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Imeniongezea chachu nifanye kazi kwa bidii, nitende kazi zangu vizuri, niweze kuwa mfano bora kwa wenzangu. Ningependa askari wote tujitoe, tufanye kazi kwa bidii, viongozi watatuona na watapata tuzo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.